Waambia wachezaji wapambane ili wapate namba. Wao wanatetea mchezaji apate namba kwa sababu gani? Wanatafuta sababu ya kusema anakalishwa tu benchi. Hakuna mtu anayekalishwa benchi tu, na hakuna mtu ambaye anayetaka timu yake ifungwe, na hakuna mtu anayetaka timu yake isiwe na recovering ambayo nzuri. Yaani recovering ni vipi? Yaani isiwe na backup. Yaani kwamba wewe mchezaji Yanga mzee Kilinge niwe mzuri peke yangu, nisiwepo na mzuri mwingine. Yule mwingine mzuri mwingine yule ndo anasukuma mimi kuwa bora zaidi. Na mimi namfanya yule nayo vile vile kuja kuwa bora zaidi. Sasa wao ili walioni. Sasa mazoezini kuweka wote nyanya inakuwaje sasa? Lazima uweke chuma. Yaani ondoa chuma weka chuma. Na ndio maana wana madunduka wanalilia. Wanasema sisi wakipanga kikosi hiko cha kwanza hakuna mwingine tena anayekuja mzuri. Kwa sababu gani? Hawana chuma, weka chuma. Yanga kuna chuma, weka chuma. Ukienda golini kuna chuma, weka chuma. Ukitaka Metacha twende, ukitaka Msheri twende, ukitaka Diarra twende. Leo Msheri ukimwona mechi ya Azam anadaka leo hakuna no doubt. Ukimwona kaka nani Metacha no doubt. So kakuiva Metacha sasa hivi tofauti na Metacha yule wa mwanzo omba omba Yanga omba omba bakuli. Umeelewa vizuri? Mechi na hawa nani hawa Kongo hawa TP Mazembe ile mechi mwangalie Metacha yule alivyokaa Metacha yule, afu mwangalie na sasa hivi. Na angalia afu kipindi cha omba omba. Sasa hivi kazidi kupanda ile Metacha mechi ile alifanya vizuri zaidi zote zilizopangwa. Sijui umeelewa vizuri. Usiangalie hapa goli alilo kafungwa lile mechi gani sijui alifungwa hapa goli moja kwa mbali hivi. Umeelewa? Sawa, mistake zile zipo. Diarra vile kuna mechi ambayo kafungwa kule goli vile si wapo watu wanalaumu. Sawa? Lakini sio ndio iliyomuondolea wewe ubora wake. Sawa? Maana yake kila eneo Yanga wameitaka iwe kama Al Ahly. Je, golikipa wa Al Ahly ndo yani anabadilishwa badilishwa? Hawapo magolikipa wazuri pale? Si wapo pale? Sasa hawa wachambuzi wanataka nini? Upande ambao ndio maana kwamba wachambui mpira, wao wajikite basi kwenye mpira, wajikite kuchambua mpira mzuri. Huo unazungumzia ndio mpira, lakini sasa wasiende katika mapenzi ya kipumbavu.
Waache ushabiki sasa.
Waache ushabiki. Huyu Nancy Rafael ni mpuuzi mmoja, lakini hajui kwamba hapa nimwasikiliza, nimesoma anasema Simba akifika hatua ya mashindano ya kimataifa anabadilika, anakuwa mwingine kabisa, anakuwa nani? Anakuwa nyani.
Sasa sema wale anakuwa ni wanaamua mechi, performance inaongezeka.
Sasa ninakuuliza swali. Simba msimu wake ngapi anaingia makundi? Si wa sita?
Sita.
Wa sita. Hivyo mtoto wako unampeleka shule, unamwambia nenda shule. Afaja faulu unamrudisha tena shule ile ile. Unamwambia anza tena darasani hapo. Darasa lile kama mfano ukifika darasa la 4 au la 5 unarudishwa, unapelekwa la 4 au la 5, la 4 unapelekwa la 3, unarudia tena, unarudia tena tu. Ikawa yeye masomo yake ni yale yale tu, yale yale tu, huyo kafaulu kafeli. Huyo kafeli. Sasa Simba unaposema anabadilika, kama anabadilika anapofika mashindano yake kwa mtu mwingine, basi yeye sikafika robo, anafika sehemu alipofika yeye mwenyewe, avuke pale.
Avuke.
Kafika robo, msimu wa kwanza kafika robo, kanyuti, kafika kaenda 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 kaenda, kafika robo tena.
Watakuwa sasa kabadilika.
Sawa? Kaenda kafika nusu. Kaenda kafika kilo moja. Umeelewa finali maana yake? Sawa, unasema Simba anapofika mashindano yale anakuwa mtu mwingine, anabadilika. Sawa, anayebadilika halali, anapoanza kwenye makundi tofauti, anakuja hatua za mtoano tofauti, anapokuja hatua robo finali tofauti, anakuja nusu tofauti, anapokuja finali mwingine. Sawa, Simba badiliki, Simba ni yule yule tu. Mimi ndio maana kwamba wachambuzi wa Tanzania akili zao hakuna. Anapotuambia Simba akifika mashindano ya kimataifa anabadilika, anabadilika anaenda wapi sasa? Si inakuwa robo robo zile zile. Inakuwa robo robo zile zile. Sema Simba badilikeni.
Kifika kwenye wakati michezo ya kimataifa.
Mkifika mechi za kimataifa katika robo basi vukeni, fikeni nusu au finali.
Hicho ndio cha muhimu.
Hiko ndio cha muhimu, ndio kubadilika huko. Sio kubadilika wewe. Yaani wewe umeniona na mimi na nguo moja kila siku hiyo hiyo. Kwa kweli imenipendeza ndo nayo hiyo hiyo unasema ajabu leo kabadilika na kesho naona tena na nimebadilika. Nguo ni ile ile tu. Sasa kwa nimebadilika wewe unanikashifu. Hawa wachambuzi wasema ukweli tu. Waambie kwamba Simba mwaka huu timu yao mbovu, wamequalify sio kwa kushinda, wamequalify kwa sare. Na timu ya kipumbavu tu yeye kuingia kwenye makundi toka imetokea duniani, dunia toka imeumbwa ijawahi kuingia kwenye makundi ya timu ambayo waliofungana magoli haijawahi kuingia kwenye makundi.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza yani hajawahi kuingia katika makundi ile timu yenyewe ile. Mwaka gani Peda na muingia kwenye makundi? Hakuna. Sawa. Sasa ila wao wameenda kufanyaje? Kupata 2-2, 1-1. Je, Simba imepanda imeshuka? Imeshuka kitaalamu, imeshuka. Msimu uliopita ilikanyaga mtu nje ndani. Unakuja kumfanya risasi msimu huu na timu ile leo kutana mwaka ule, ilienda kucheza kule. Sawa Bullet ile na msimu huu iliyocheza na Dynamo ipi? Wametofautiana nini? Quality zao zikoje? Wale nayo vile vile hawajawahi kuingia kwenye group stage. Na hawa hawajawahi kuingia kwenye group stage, lakini nini tatizo? Wale ambao walifunga mbili hapa kaja kwa kanyaga tena zingine. Sasa pale kitaalamu imeshuka.
Imeshuka.
Kitaalamu ujue imeingia kwenye makundi lakini kwa performance imeshuka. Imeingia, Mungu nisaidie, niweke msaada, niweke kifuani. Kajifunga mtu magoli matatu yote wamefunga wenyewe. Yaani magoli manne wale kwenye mashindano wamefunga wao wenyewe. Simba kwenye mashindano yao akafunga magoli haya mawili. Sasa hapo mmepata mmeshuka.
Kwa hiyo inabidi sasa hapo kama wale wanawapamba fulani.
Wasiwapambe, yani maana yake wasiwapambe, wao waambie ukweli, nyinyi madunduka mko vibaya. Nyinyi hamjapanda, nyinyi mmeshuka. Kwa sababu msimu ule mlimpiga mtu nje ndani, msimu huu mmeingia kwa papatu papatu, magoli manne mjafunga nyinyi. Magoli manne wamefunga timu pinzani, magoli mawili nyinyi ndio mmefunga nyinyi, mnaona makundi. Sawa? Maana yake wameshuka. Sasa wao wasiwaambie Simba anapoingia kwenye mashindano anakuwa mtu mwingine. Tunataka tuone sasa awe mtu mwingine kwa halali. Tunataka tuone wewe sana kwa mtu mwingine. Tunataka tuone sasa awe mtu mwingine. Kwa sababu halali kama kumfunga mimi nimemfunga.
Tarehe 20 hapo.
Sio mgeni. Na katika maisha ambayo halali aliyomfunga goli nyingi kamfunga Simba, sio mie.
We.
Mimi halali hajawahi kunifunga mbili bila. Toke miumbwa dunia hii, halali mimi hajawahi kunifunga mbili bila.
Ila Simba
Simba kashankanyaga 5 5 sijui ngapi. Unaona? Simba alihamishia uwanja Mwanza. Ndo halali akafa kule 2-1.
2-1.
Na uwanjani walipeleka nyoka.
Haya.
Wale Waarabu ikawa wanaogopa miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Hao kina Kisugu hajazaliwa. Halali kule ndo anakufa 2-1 uwanja wa Nyamagana. Anakufa 2-1 na Simba, mechi na Simba hiyo. Lakini hapa kwa Mkapa hajawahi kumfunga mbili. Na mimi mwenyewe sijawahi kumfunga mbili. Lakini mimi sijawahi kukosa kutumbukiza kule goli katika uwanja wa kwake. Halali. Yaani uwanja wa Halali mimi hajawahi mimi Yanga Afrika sijawahi kukosa kutumbukiza goli. Simba kule hajawahi kupata goli hata la offside. Sasa kama kubadilika, abadilike hapa. Mimi abadilike tarehe 20 ndo nione.
Tarehe 20, aanze kubaki tarehe 20.
Ankanyage yule tatu ndo nijue kweli kabadilika.
Lakini mkanyaga moja bila.
Akikanyaga moja hakuna maajabu. Yaani mimi sioni maajabu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimewahi kumkandamiza hapa moja. Yaani yule avuke mule ambayo ajiweke, yes ndio bingwa kujiwekea jambo mwenyewe. Avuke pale alipojiwekea, yani ilipoweka wote, kwa sababu yeye kai kumfunga moja, mimi nimewahi kumfunga moja. Yaani kila mtu kwa halali katumbukiza moja moja. Lakini mimi kule kwao nimewahi kutumbukiza goli vile vile. La ngoma naweka goli kule 2-1. Sawa? Hapa na wewe kufunga hapa 1-1, tukaenda kule naye 1-1, tukaenda kwenye matuta. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake sasa ninakuja yeye afanye kitu ambacho cha ajabu cha kunipita mimi. Alichokifanya kwa halali, ankanyage mbili bila, ankanyage tatu. Ndio sema sasa Simba kakasirika kweli.
Kabadilika.
Hapa sasa kabadilika. Sasa upinde umetoka hujatoka. Yaani hapa ndo tunajua hapa sasa. Umeelewa vizuri? Lakini sasa unakuja mchambuzi anasema kabadilika, kabadilika. Yaani Simba yuko vizuri. Simba akifika mashindano haya yuko vizuri, sijui nini, sijui nini. Usiseme, mimi sisemi hilo. Sisemi Simba anabadilika akifika mashindano haya kwa sababu anaishiaga robo tu. Anaishiaga robo tu. Anafika alipofika tu. Mtoto kile ukimrudisha ukimpeleka shule hii ni somo lile lile tu. Aendelee mbele. Mtoto ukimpeleka shule hii somo ni lile lile tu. Aendelee mbele. Mtoto ukimpeleka shule hii somo ni lile lile tu. Aendelee mbele. Mimi siwezi kusema kwamba mtoto wangu anabadilika. Nitasema mwanangu kadumaa. Yaani kuna kauli ya kuitamka ya kusema mwanangu anadumaa. Yaani kashadumaa sasa aendelee mbele. Ili sikio la kufa halisikii dawa. Hata ulichokonoe vipi, yani utapata kuliziba tu, ambao utapata kesi kawa mtu hasikii. Lakini huyu mchambuzi anayechambua kusema Simba akifika hatua hii wanabadilikaga, wanafanyeje, wanafanyeje, mimi sioni kubadilika. Ni hawa wachambuzi ambao wachafuzi tu, ni wahandazimu kwa ajili wamepewa pale Wasafi, Diamond anawapa hela kula, siku zinaenda anawalinda pale, ndio wanajifanya wachambuzi wa Tanzania kwenye mitandao wanavuma wao, wanafuatiliwa na watu.
Na hata ndo na sisi naye tunaongea tunawafuatilia wao ndo wanapata hela ya kula. Maana yake ndo wanaonekana wachambuzi, bichwa hilo limeongezeka hilo, kuonekana kwamba Rafaeli kasema neno fulani Kubwa.
Kubwa.
Ni neno la kipumbavu alilochambua Ansi Rafael Mwambeki. Yeye hakuna neno lolote aliloongea pale. Na watu wa media ile wanashindwa kuongea ukweli tu. Mechi hii. Hii mechi Simba anaenda kufa. Hii mechi Simba anaenda kufa. Waandamane, wafanyeje, Simba anaenda kufa pale tarehe 20. Pale anaenda kufa. Tena kufa kifo cha mbwa mwizi. Kwanza kwa sababu ule upindo umetandikwa wapi?
Chini.
Umetandikwa chini. Yaani uwanja umezibwa ule chini. Umeelewa vizuri?
Kwa maana ya
Upindo umetandikwa pale pale chini mpaka ile level yenyewe ya nyasi hakuna nyasi.
chini. So pembeni chini.
Na wao wanategemea waganga hao watume wakachimbie vitu mule. Hawachimbii vitu. Hawachimbii vitu. Kafu wako pale, wenyewe halali wako pale, sijui na nani wako pale. Sasa ndo yani wanaamanika tu ndo wanaamua sasa wakaja uwanjani wapate hela. Yaani wanachoamua wao sasa, uende kuhamasishana wakaja uwanjani wapate zile pesa. Wallahi mimi nakwambia Simba anaenda kufa pale kipigo cha mbwa mwizi, na katika watu kuzoa maiti, tutazoa maiti siku hiyo ya Simba na upinde wao. Tutaenda pale kuchukua Simba kuwaleta katika nyumbani huku. Mimi nakwambia
Kwa maana pressure baada ya mechi,
kipigo kinachotoka kutokea pale, kipigo kinachotoka kutembezwa pale, Robertinho ndio safari yake. Chukua maneno yangu, Robertinho ndio safari yake.